없다. TVN.
Basi tunaanzia hapa. Mama anamtafuta mtoto wake, kumbe mtoto amechukuliwa na Ripa. Na Ripa alishampigia simu mheshimiwa kwamba yuko na mtoto. Mama anapita kuna kule. Sasa ndipo sasa bosi Mr. Kang anapata simu kwa namba ambaye haina jina.
강기훈입니다.
Anasema Mr. Kang. Sauti inamwambia si mtoto wako ni mzuri sana. Macho yake yanafana corporate na ya kwako. Akampa simu azungumze na mwanae. Mtoto anasema baba, Hambuli,
힘들어. 괜찮은 거지?
uko salama? Mtoto anasema ndio, niko salama. Unakuja saa ngapi? Maana nimekutana na rafiki yako hapa tunazungumza.
아저씨 좀 잠깐 바꿔줄래?
Sasa jamaa anataka kuzungumza na babake na mtoto at least kidogo. Akamwambia mpumbavu, ukithubutu kumgusa mwanangu. Akamwambia achana na mambo, umeshapokea zawadi yangu niliyokutumia? Unaionaje hiyo zawadi nilikutumia wakati ule? Unaonaje tukianza dili mpya? Ile ilikuwa ni zawadi, sasa tuanze dili.
그 전에 폐기는 다 어디로
Bwana unijibu na ile spirit yako kupambana, ile roho ya vita iko wapi tena? Akaamba nakuomba usimguse mwanangu. Hilo ndio la msingi. Mwanangu kwanza.
재밌어질 테니까.
Akaamba usipate shida. Wakati huo polisi walishapata zile habari ya Saki na Kim Yanjan pamoja na binti Sono wameshafika pale katika ile supermarket mapema na upesi ikiwezekana kumpata mtoto bosi wao, mtoto mkuu wao wa kitengo, mkuu wa timu. Maana wanapita kuna kule mara kamwona mama hewani. Vipi? Sono, mtoto wangu amepotea, Hambuli amepotea. Akamwambia hapana, naelewa hilo. Ila sio na wasiwasi. Tutampata mapema tu. Sasa hivi tunampata.
협조 부탁드립니다. 아이가
Sasa wakaomba ushirikiano na CCTV camera au control room. Hapa supermarket ni kamera za control jumba zima. Haezi ingia mtu au kutoka mtu pasipo taarifa zake kuwepo kwenye mtandao. Sasa wanaomba kuangalia taarifa za dakika 40 zilizopita.
여기
Dakika 40 zilizopita nini kilitendeka katika jengo hili katika vyumba mbalimbali. Chumba cha kwanza wanagundua saa ambapo mtoto alikutana, walimwona Hambuli yule anapenya, akaingia chumba cha pili. Kamera inayofuata inamuonyesha mtoto sasa
구멍 카메라
hapo, kamera namba 8. Basi ilionyesha jinsi ambavyo mtoto alikutana na Ripa, lakini kwenye kamera haionyeshi sura halisi ya Ripa. Huyu jamaa ni mtaalamu wa kucheza na kamera. Wakavuta, lakini hawakuweza kuona sura yake. Kuna namna alimshawishi mtoto na ndipo akafanikiwa kumchukua na kwenda naye upande wa pili. Sasa jamaa anasema next camera, kamera inayofuata tuangalie nini kilitokea baada ya kumshawishi mtoto. Baada ya kumshawishi mtoto
15번.
na kamera namba 15 inaonyesha namna gani alimtoa mtoto katika mlango wa nyuma, wanasema emergency, mlango wa nyuma wa dharura, mlango wa nyuma kabisa wa jengo. Sasa nampa taarifa binti kwamba mlango wa nyuma wa dharura ndiko mtoto alikotoka. Kwa hiyo jamaa yupo tena ndani ya jengo la supermarket, na maana yuko nje ya jengo. Wakatoka nje ya jengo. Wakatoka nje ya jengo, rafiki yangu. Cheki kushoto kulia, hakuna mwelekeo wote wa mtoto. Lakini wakati Kimyanja anacheki kwa makini zaidi kwa mbali kidogo, akamwona mtoto yuko katikati ya watu wengine wanacheza cheza. Hambuli! Hambuli! Se. Chali yuko salama salimini. Vipi uko salama hujaumia? Anasema hapana, yuko salama. Baba yangu yuko wapi? Hambuli! Hajaumia popote. Na yule jamaa alikuwa anamchimbia mkwara tu bwana mkubwa Kang. Kapewa juisi baadaye, akatulia. Kang anafika pale haraka sana, anataka kujua habari mwanae, anampenda sana dume lake. Anategemea Mungu ampatie wa kike kesho kutwa. Sasa no. Vipi? Sasa jamaa anauliza una hakika ni Ripa kweli? Huyu mtaalamu wa psychology Mr. Lee akamwambia nyamaza, sasa unauliza maswali gani? Ni Ripa kweli? Basi baadaye Kimyanja alipewa kazi ya kumpeleka mke wa bosi wake nyumbani pamoja na mtoto. Walipiga disi maana mishie mtoto akapitwa na usingizi. Wakiwa njiani sasa wanaelekea nyumbani,
놀랬을까봐 걱정했는데 다행.
alikuwa akizungumza naye mama. Mama anasema alikuwa anacheza cheza, naona sasa amepitwa na usingizi.
우리 기영 씨 잘 부탁해요.
Mama alimuomba kama naomba nisaidie kumkea sana mume wangu Kang, Mr. Kang.
Unapofanya naye kazi, kama usio na wasiwasi. Ali ilikuwa ni ombi maalum, maana mama anampenda sana mumewe. Jamaa aliwasindikiza mpaka nyumbani, akakaa pale nje mpaka giza likaingia ili aweze kuondoka kwa usalama zaidi. Anayakumbuka zaidi maneno ya shemeji.
너무 힘들어했어.
Alikuwa akimwambia baada ule mlipuko kutokea kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kilikuwa ni kipindi kigumu sana katika maisha ya Bwana Kang. Kila siku usiku alikuwa akiota ndoto za kutisha. Lile tukio lilikuwa ni vigumu kufutika. Wakati wote jamaa alikuwa akimlaumu Kang kwa sababu ndo alisababisha vifo wale watu watatu, lakini kumbe si yeye. Hata naye ni miongoni mwa watu walioumizwa na yale mauaji.
주려. 까지 관통해
Tunakuja hospitalini, binti Son walileta alikuja kutafuta ushauri wa kidaktari. Wanaangalia watu ambao walidhuriwa na Ripa, vidonda karibu vyote vinafanana, namna ya kuchoma kisu vile vile.
주저 흉기
Yani inaonyesha
몇 가지
mwathirika wa kwanza, mwathirika wa pili na wengine wote.
엄도
Sasa dokta anasema inaonekana mtu ana skills kubwa na ni mtu mwenye uwezo, mwenye uzoefu wa shughuli yake ya kuua. Ndio maana amekuwa na uzoefu wa kuua watu kwa staili moja, hata akichoma kisu hakosei. Kama ni visu 30 ni 30, hapunguzi, hazidishi. Hata nchi haizidi kuzama ndani, nyingine kazama, nyingine a. Ni mtu anayefanya kazi kwa utulivu wa hali ya juu. Wakati ule usiku Kang kwenda nyumbani, alikuwa na mawazo sana. Walimpa pole, hakutaka kwenda nyumbani kwa ofisini, lakini pia walimpa ushauri kwamba hili ni wazo zuri kama utachukua hatua ya kuhamisha familia yako na kuipeleka mbali kidogo. Basi wahamishwe tu kwa usalama, maana Ripa ameshaijua familia yake, atamfanya ashindwe kufanya kazi kwa uhuru. Kwa hivyo ili afanye kazi yake kwa uhuru, inabidi familia ipate kwa salama.
내가 택한 길이거든.
Basi leo mama anasema maamuzi yangu binafsi haya,
펴시고 기운 내셔야죠.
mimi nimekubali kwenda mbali, sio na wasiwasi. Kila siku amekuwa akimwomba mke wake msamaha. Mama ambaye usijali, mtoto ambaye na mimi bana nataka naye akumbatiwe kidogo. Basi leo jamaa ameamua kuitoa familia yake wasikae tena pale anapozoea kukaa. Katafuta askari mmoja serikalini, ni mtaalamu na uwezo mkubwa, atailinda familia yake kule anakokwenda wakawa salama. Kama bwana manager, sio na wasiwasi, familia yako itakuwa salama. Ndugu yangu nakusihi, familia yangu ya salama. Kama usijali, nitaiangalia familia yako kama inavyopasa mimi kuiangalia familia yangu. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Sasa kidogo hii itampa amani kidogo bwana Kang, na atafanya kazi kwa uhuru kwa sababu familia iko mbali. Sasa ishi ni moja tu, adui lazima umdhibiti, usipomdhibiti atakudhibiti. Lazima Ripa adhibitiwe mapema ipasavyo. Masiku masaa yalisogea na muda ulikwenda at least kama siku 3-4 hivi.
도영이 남매의 진술을 바탕으로 구체화시킨
Wakarudi sasa kwa ajili ya kumtafuta Ripa kwa kina. Wanasema tumejaribu kukusanya kwanza, wanakadiria kwamba huyu muuaji anaweza kuwa na urefu wa sentimita 178.
모방범으로 분리된 총 310.
Lakini pia tumejaribu kuangalia wauaji 310 wenye matukio ya kutishatisha kuwaua, yani wahalifu wote, wakapata wahalifu 310. Wakapata wahalifu watatu ambao ni maprofessional, yani walikuwa na shughuli zao. Unajua kama mtu anakuwa muuaji hawezi kuwa ni muuaji tu peke yake.